Bila shaka ujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kualike katika makala hii MshikemshikeViwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Na moja kwa moja tukianza kuiangazia makala hii, matajiri wa Chamazi Azam FC umerejea kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC baada ya kushinda goli 1-0 dhidi ya Ruvu Shooting katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliomalizika muda mfupi uliopita uwanja wa Azam Complex. Goli pekee la ushindi kwa Azam FC limefungwa na Idris Mbombo kwa changamoto ya mkwaju wa penalty. Kwa matokeo hayo, Azam FC wamefikisha alama 26 katika nafasi ya kwanza kufuatia michezo 12, huku wakifuatiwa na Young Africans wenye alama 23 baada ya kucheza mechi 9.
Dhidi ya Hussein Masalanga, mkwaju penalty kwa Azam Football Club. Mbombo, Idris Ilunga, Mbombo ameuweka kambani. Idris Ilunga Mbombo anawatanguliza Azam Football Club. Wanacheza katika corner flag Azam Football Club kwa bao la mkwaju penalty la Idris Ilunga Mbombo.
Mshambuliaji Seif Karihe ameifungia magoli mawili timu yake ya Dodoma Jiji FC na katika ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya wenyeji KMC katika mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao umechezwa leo jioni uwanja wa Uhuru, Dar es Salaam. Karihe amefunga goli la kwanza dakika ya 8 ya mchezo na goli la pili dakika ya 18, huku Anderson Solomon akijifunga katika dakika ya 48 na kuwapa KMC goli la kufutia machozi. Baada ya mchezo kumalizika, wachezaji wa timu hizo wamezungumzia matokeo hayo.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah rabbil alamin, kwa kuweza kupata matokeo haya. Kwa kweli tulikuwa tunahitaji sana, kwa sababu ukiangalia ligi jinsi ilivyo na sisi kule tulipo. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa kweli, kikubwa kumwomba Mungu ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Lakini kwangu mimi leo naamini kwamba ni siku ya furaha kwangu, kwa sababu zimepita mechi kadhaa hapa nilikuwa nikiumia sana, kwa nini siwezi kufunga na nafasi nikitengeneza. Kwa hiyo leo mmeweza kutengeneza nafasi, nimeweza kuzitumia, na ukiangalia ni chance ya kwanza na ya pili, ina maana ni mwendelezo mzuri kwangu mimi sasa kwenda kujipanga zaidi, kufuata maelekezo ya mwalimu ili nikaweza kufanya vizuri zaidi yani.
Ni tumeruhusu nafasi wamezitumia, ndo mpira. Ukiwapa nafasi wapinzani wakizitumia mnapata nyinyi hasara, mechi inaisha hiyo.
Kinachofuata baada ya hapa?
Ani mwana benchi la ufundi limeshaona, najua litashughulikia hicho kinachoendelea. Mimi siwezi kulizungumzia hilo.
Mnyama Simba kesho majira ya saa 1 jioni atakuwa dimba la nyumbani la Benjamin Mkapa kuchuana na wauaji wa Kusini Namungo FC kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC unaotarajiwa kuwa na ushindani mkubwa. Kaimu kocha mkuu wa Simba Juma Mmgunda amekiri kwamba ligi msimu huu ni ngumu, lakini wako tayari kushindana dhidi ya Namungo FC.
Maandalizi ya kucheza mchezo wa kesho mpaka sasa hivi yanakwenda vizuri, na kwa uwezo wa Mungu inshallah kesho hali itakuwa iendelee kuwa vizuri kama hivi, na maandalizi kwa ujumla yake yamekamilika. Kwa hiyo tuko tayari kucheza na wapinzani wetu kesho Namungo kutoka Lindi. Hii ligi ni ngumu tofauti watu wanavyofikiri. Bahati mbaya tunawahukumu watu kwa majina ya timu zao wala majina yao labda ya ovyo ovyo, ukaona kwamba hawezi. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja, hii ligi ni ngumu na itaendelea kuwa ngumu mpaka mwisho wa ligi, na kila inavyokwenda juu inazidi kuwa ngumu. Tukienda kushindana na wale wenzetu, na wenzetu wamekuja kushindana na sisi. Kwa hiyo usishangae tofauti ya magoli ikawa inakuwa inaonekana kwamba mlishinda goli 5 mkaja kushinda hivi, lakini tulishinda goli 5 mechi na Mtibwa tu. Lakini utaona kabisa kwenye mpira, kwa mchezo wa mpira goli kuingia kwenye wavu hata kama second moja second mbili tu. Na lakini kwenye mpira kila unapotengeneza nafasi unatakiwa uzitumie. Usipozitumia matokeo ni kama yale. Kwa hiyo niseme tu kitu kimoja ni kwamba kwanza ligi ni ngumu, tunashindana na watu ambao pia wanataka alama. Kwa hiyo sio rahisi kupata matokeo rahisi rahisi kama watu wanavyofikiri. Lakini la lingine ni kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Mnaweza mkatengeneza nafasi, mkafanya makosa kuto kuzitumia. Hiyo pia ni changamoto, na sisi kama walimu unapokwenda kucheza game kwenye mpira ile pale pale unajifunza. Kuna mazuri ambayo yanajitokeza ambayo utapata magoli, na kuna mapungufu kama kutoka swali lako kwamba inafika mahali hampati kile ambacho watu wanakitarajia. Lakini kubwa ni kwamba hiyo ni sehemu tu ya mpira.
Sisi kama wachezaji mpaka kufikia leo Asubuhi tupo tayari na tumepokea kila kitu kutoka kwa walimu wetu na tupo tayari kwa mchezo. Ushindani upo, ushindani ni mkubwa sana, lakini sisi kama wachezaji huwa tunakaa vikao na kujadili, kwa sababu kabla ligi kuna malengo ambayo tunapewa na klabu. Kwa hiyo msimu uliopita tulishindwa kutimiza lengo la kuwa mabingwa, lakini msimu huu tunafanya kila inachowezekana ili tuweze kutimiza malengo ya kuwa mabingwa.
Katika hatua nyingine, Juma Mmgunda amesema Simba ina kikosi kipana ambacho hakiko kamili kwa sababu wachezaji kadhaa wanasumbuliwa na majeraha, hivyo ni ngumu kukabiliana na ratiba ya ligi kuu ambayo mechi zinachezwa mfululizo ndani ya siku chache.
Unajua, mnapocheza karibu karibu, silaha kubwa sana ya mwalimu ni kuwa na kikosi kipana. Na kuwa na kikosi kipana peke yake haitoshi. Kuwa na kikosi kipana chenye watu wazima wa afya, wa akili na kimwili. Lakini unapokuwa na kikosi kipana ambacho ndani yake sehemu kubwa ina majeruhi, hii ya bandika bandua, utaona utamu wake. Sasa mimi katika watu ambao napitia kwenye eneo hilo la utamu huu wa wachezaji kuwa na majeruhi wengi, mimi nipo. Kuna wachezaji wangu kwa mfano Okwa bado majeruhi, Jimson bado majeruhi, nani ndo ameanza mazoezi juzi, aitwaje huyu Mwenda, au sio? Mkude naye sasa hivi ni mgonjwa, na nini naye alikuwa anaumwa kaanza mazoezi juzi, aitwaje Boko. Kwa hiyo utaona katika kile kikosi changu mimi kuna wachezaji wengi ni majeruhi, kuna wanaorudi na kuna wanaotoka. Kwa hiyo swala la kwamba mwalimu mwenzangu wa Azam anafurahia hivyo ni jambo jema. Ukishakuwa na kikosi kipana chenye watu wazima, wewe una enjoy tu, unafanya rotation unavyotaka. Lakini huwezi kufanya rotation kwenye kikosi ambacho kuna wazima na wagonjwa.
Naye kocha msaidizi wa Namungo FC Shadrack Nsajigwa amesema wako tayari kushindana na Simba hapo kesho katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uwanja wa Benjamin Mkapa.
Msingi seme tumekuja kushindana na Simba. Tumejiandaa, tulipata muda wa kujiandaa kiasi kama siku 7-8 hivi. Kwa timu yetu iko tayari kwa ajili ya kushindana mechi ya kesho na Simba. Kuna muda kwenye mpira hutakiwi kuangalia mambo yaliyopita. Kwa kama nilivyosema hapo awali kuwa tulipata muda wa kujiandaa tofauti na zile mechi zetu za nyuma tulikuwa tupati muda wa kujiandaa. Kwa tumejiandaa kwa ajili ya kupata matokeo kesho. Na mpango wetu tunajua Simba ni timu aina gani inavyocheza na huwa inatupa shida sana tunavyocheza nao, ingawa huwa tunaenda nao, na safari hii tumejiandaa kwa kweli kwa ajili ya kupata ushindi kama ikiwezekana kwa mpango wetu ambao tumeupanga kwa ajili ya kesho.
Mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC utachezwa kesho uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, ambapo wenyeji Tanzania Prisons watawakaribisha Geita Gold FC. Makocha na wachezaji wamezungumzia maandalizi yao kuelekea katika mchezo huo.
Sisi kama walimu kwenye uwanja wa mazoezi, maana yake mechi iliyopita tukupata matokeo mazuri, kwa hiyo tuliweka umakini mkubwa kuona kwamba mechi ya kesho tunafanya vizuri. Kama unavyojua, tunaona kama tumepata muda mzuri wa maandalizi tofauti na ile mechi iliyopita. Kwa kuna vitu vingi ambavyo tumevifanya. Wachezaji wetu walikuwa na makosa mengi katika mechi iliyopita. Kwa hiyo katika uwanja wa mazoezi tumejaribu kurekebisha sehemu ya ulinzi, sehemu ya katikati, sehemu ya mbele na timu kwa ujumla. Lakini dhamira kubwa, kiu na matamanio ni kuona kwamba mchezo wa kesho tunapata matokeo mazuri, tukijua kabisa kwamba sio kazi rahisi, sio kazi nyepesi. Tunacheza na timu nzuri ambayo iko very well organized. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ni lazima tucheze kwa maarifa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Tunahitaji ushindi ili tuweze kupata matokeo, kwa ni kupambana ili tuweze kupata matokeo mazuri, kwa sababu tukipata matokeo mazuri tunazidi kujiimarisha katika msimamo, na tunajua Geita walivyo, wana timu ikoje, wana benchi la ufundi liko vipi, kwa wako vizuri kama na sisi jinsi tulivyokuwa vizuri. Kwa nafikiri mchezo wa kesho utakuwa mzuri. Tumombe Mwenyezi Mungu tuamke salama, hali ya hewa iwe nzuri, tuweze kumaliza mchezo wetu tukiwa na afya njema. Basi atakayeweza kupata matokeo ndio Mwenyezi Mungu aliyempangia kumpa kwa wakati huu.
Tumejiandaa vizuri kwa maana kwa msimu mzima wa 2022 23. Kwa hiyo sisi kama timu, kama benchi la ufundi na wachezaji tunakubaliana na ratiba jinsi ilivyo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tumesafiri, tumefika salama, tumeweza kupata muda wa kutrain siku mbili.
Katika jiji la Mbeya. Kwa hiyo naamini wachezaji wako kwenye hali nzuri, na sisi target yetu kama benchi la ufundi pamoja na wachezaji na uongozi mzima wa Geita Gold ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye kila mechi ambayo iko mbele yetu, hasa mechi ya kesho dhidi ya Prison. Tunajua tunacheza mchezo wa aina gani. Tunacheza na Prison ambao ni wazoefu na ligi, lakini vile vile ni timu ambayo iko vizuri. Kwa hiyo naamini kwamba kwa mechi nzuri itakuwa mechi ngumu.
Kila mechi ina umuhimu wa kupata matokeo mazuri. Kwa tunaendelea kutiana moyo kwa ajili ya malengo tuliyojiwekea. Kwa kuona kila mechi ina umuhimu kwetu sisi wa kupata pointi tatu. Kwa tunaamini tunahitaji kuendelea kupambana zaidi. Wherever kuna maamuzi ya aina gani, lakini lazima tuendelee kupambana ili tuendelee kuifanya timu iwe katika mazingira mazuri.
Hii ni makala ya MshikemshikeViwanjani, bado upo nami Akida Kilango, lakini kwanza tupate mapumziko. Asante kwa kuendelea kuitazama makala hii ya MshikemshikeViwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Mashabiki wa Yanga jijini Dar es Salaam wametamba kuinyoa Singida Big Stars katika mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa Alhamisi saa 1 jioni.
Na huo mchezo naamini utakuwa ni mgumu, na utakuwa ni mgumu zaidi kwa sababu uwezo ukatoka na matokeo yako nyumbani ukasema bwana mimi naenda kushinda. Ile ni mchezo wa kupambana na kila mtu anahitaji matokeo. Kwa sisi watu wa Jangwani tunamwombea kwanza kocha wetu apate experience ya kwenda kucheza nao wale vijana na tupate matokeo mazuri, tuingie tupambane. Tunaomba mashabiki watupe kama mimi nilivyo, tumsapoti kocha wetu na tuwasapoti wachezaji, tuwape morali ili tupate matokeo mazuri.
Huu mchezo kwetu ni mgumu, ila siamini kwamba utakuwa ni mgumu tushindwe kupata matokeo. Kwa uwezo wa timu yetu ambayo tunaiamini, tunaweza kupata matokeo mazuri tu. Kwa hiyo tunajua kwamba mchezo ni mgumu. Pale kuna wachezaji ambao walikuwa Yanga msimu uliopita, sasa hivi wako Singida Big Star. Lakini naamini kwa timu yangu mimi naiamini vizuri tu. Kwa hiyo naamini kwamba tutapata matokeo mazuri. Kwa hilo sina hata shaka, kwa sababu naiamini tu timu yangu. Ila ninachoomba, naomba sana kocha aeke mziki ule ule tuliokutana nao na Waarabu, auanzishe, kwa sababu ile timu sio timu ndogo. Singida ni timu ambayo Simba katoa suluhu pale. Kwa hiyo sio timu ya kitoto. Kwa hiyo naomba wasibeze hii timu.
Kwanza tumecheza na timu kubwa Uarabuni, tumeiona fomasi yao na sisi fomasi yetu. Kwanza inatupa morali wa kutosha. La pili, tumekutana Kagera Sugar. Naamini kweli ni Kagera Sugar wako vizuri. Ile sisi tulirudi tulikuwa tumechoka, na kutokana na mashindano yenyewe tulikutana nayo tumetumia nguvu kubwa sana. Kwa jinsi ninavyoijua Singida nimeiona vizuri na mechi na Simba. Jinsi ya fomasi yao ni mzuri, wanashambulia, wanacheza kwa kasi, wana wachezaji wazuri, wana kocha mzuri wa kulipwa. Ila kwa uwezo wetu na nguvu yetu na ukubwa wetu, tuna uhakika tunautumia huo mchezo siku ya Alhamisi na tunapata matokeo mazuri kabisa.
Sasa Singida sisi najua tunawapiga. Ndio maana Simba wameshindwa kuwapiga wale. Hawana uwezo kama Yanga. Kuna Ziki, kuna Fesari. Yeah. Mimi najua wale pale yani. Namba 10 ile akikaa Fesari au nani Fesari, lazima bao tunapata mapema tu. Hii Yanga sio ya mwaka juzi wala miaka iliyopita. Yanga ya sasa hivi ile.
Mabondia wa mkoa wa Kagera wameendelea na maandalizi ya kujiandaa na mashindano ya taifa ya masumbwi yatakayoanza Novemba 20 mwaka huu. Tuungane na mwenzetu Benson Eustace kutoka Kagera kwa taarifa zaidi.
Hapa ni katika eneo la mazoezi ambapo mabondia katika mkoa huu wa Kagera wanafanya mazoezi katika eneo hili kwa ajili ya mashindano ya mchezo huo wa ngumi kitaifa. Nimefika hapa na nimezungumza na mabondia hawa pamoja na mwalimu, nini matumaini yao kuelekea mchezo huo kitaifa.
Mashindano yalikuwa yafanyike mwezi jana, hayakuweza kufanyika, yalisogezwa mbele. Sasa nafasi hiyo tumeitumia pia kujiweka fiti zaidi, kwa sababu atakayejichanganya mbele ya mchezaji wangu, bondia wangu, kazi ataiona, kwa sababu tuko timamu, vijana wako fiti kama unavyowaona, kama ulivyowaona wako fiti.
Hatuna mashaka, tumefanya mazoezi ya kutosha, tumejiandaa vya kutosha. Wapinzani wetu wajiandae, Kisawasawa, watapigwa. Tumejiandaa vya kutosha kunyakua ushindi, si kwa kulaza sisi, tunawalaza wao.
Kutoka hapa katika eneo la mazoezi lililo katika karibu na kituo cha mabasi cha Bukoba hapa mkoani Kagera, naitwa Benson Eustace, Azam Sports.
Timu ya Ceasiaa Queens ya Iringa imesajili wachezaji wa kigeni 11 tayari kwa msimu mpya wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara inayotarajia kuanza mwanzoni mwa mwezi ujao. Taarifa zaidi na Joseph Mpangala.
Akiongea katika mazoezi hayo yanayofanyika katika kiwanja cha Mkwawa, kocha mkuu wa Ceasiaa Queens Emmanuel Masawe anasema walitazama eneo ambalo linaonekana kuwa na upungufu na kuamua kuchukua wachezaji kutoka nje ya nchi.
Tumesajili sana, tumesajili kwanza, tuliangalia upungufu wetu uko wapi, kwa hiyo tumesajili washambuliaji wa nne na midfielder wako wa tatu na defenders wako wanne na wenyewe vile vile. Kwa hivyo tunaangalia kile ambacho sisi hatuna, lakini mtu wa kawaida ajue kwamba tumesajili vizuri na hasa wakazi wa mkoa wa Iringa wawe na maana timu yao. Tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika ligi ya ligi kuu ya wanawake Tanzania ili nawe kwenda kuanza mwanzoni mwa mwezi ujao.
Nasma Halidi ni nahodha msaidizi wa Ceasiaa Queens, anasema ratiba imetoka, lakini inavyoonekana ushindani utakuwa mkubwa.
Namshukuru Mungu mpaka siku ya leo tunaendelea vizuri na mazoezi. Tunashukuru walimu wetu kwa ushirikiano wao wanaoonyesha juu yetu sisi. Tunaahidi tunaenda kupambana, ratiba imetoka, ligi itakuwa ngumu, lakini tuna imani tutapambana.
Timu ya Ceasiaa Queens inayoshiriki ligi kuu ya wanawake imeweka kambi mkoani Iringa, ambapo imesajili wachezaji kutoka nchi ya Zambia, Burundi pamoja na Uganda. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro imeanza kuibua vipaji katika soka ili kuunda timu ya wilaya itakayoshindanishwa na timu nyingine kupata vijana wanaoweza kupata fursa ya kucheza ligi mbalimbali za madaraja ya juu. Tuungane na Enos Masanja kwa taarifa zaidi.
Ni katika michuano iliyokutanisha timu 32 katika jimbo la Same Mashariki, na hapa timu ya Ntenga ikakutana na timu ya Mafingiro katika fainali za kusaka vipaji katika jimbo hilo, na ambayo iliwaibua Mafingiro kuwa wababe wa mtanange huo uliopigwa katika dimba la kijiji cha Mtii wilayani Same. Michuano hii inalenga kuandaa vijana kujiunga na timu za ligi kuu na kuchochea ukuaji wa kandanda mikoani. Na katika mahojiano nami, vijana hao wameeleza kiu ya kuitwa kwenye timu kubwa za hapa nchini.
Viongozi wa Polisi Tanzania pia na timu zingine ambazo ni ndogo ndogo, tunawashauri waendelee kuzunguka sehemu mbalimbali vijijini. Vijijini kuna vipaji vingi sana, sema ndio hivyo, vijijini kuonekana inakuwa ngumu.
Mbunge wa jimbo la Same Mashariki Anne Kilango Malecela, na ambaye ndio mlezi wa michuano hiyo, ameeleza nia yake, huku serikali katika wilaya ya Same ikijikita katika kuandaa vijana mazingira bora ya kuunganishwa na timu mbalimbali.
Haya mashindano lengo langu kubwa ni kuwaweka vijana wangu wote wa vyama vyote wawe mahala pamoja, na nitakwenda nao mpaka nione ninawapata wale ambao ni bora sana. Nitatengeneza timu ya jimbo.
Unaona kuna vijana wataenda kupata ajira soon, lakini unaona kuna vijana ambao labda walikuwa wanacheza pool, wataacha kucheza pool, wataanza kwenda kwenye mipira.
Mashindano hayo yameanza mwaka huu na yatakuwa yakifanyika kila mwaka, yakilenga kuibua vipaji lakini pia kuviendeleza ili viwe sehemu ya ajira kwa vijana hasa wanaotoka vijijini. Enos Masanja, Azam Sports, Kilimanjaro.
Mwisho wa makala hii ya MshikemshikeViwanjani, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango nikutakie uwe na usiku mwema.